Asante sana Bwana Spika. Mimi nataka kuzungumzia swala moja tu, ni kifo cha mwenda zake Bwana Ojwang. Ni jambo la kusikitisha ya kwamba katika enzi hizi bado Wakenya wanapoteza maisha yao katika njia ya kutatanisha na hakuna yule ambaye anawajibika. Kosa ambalo tunafanya kama wananchi ni kukimbia na kumwekea ama kuiwekea serikali malalamishi yote, japo tunasahau kuna some individuals wenye wako na nia zao na wanaweza wakatekeleza mauaji haya. Ni jambo la kukashifiwa kwa makali zaidi, lakini ni jambo ambalo linataka uwajibikaji wa hekima na akili ya juu sana kutoka kuanzia kwa wananchi, viongozi na hadi mataifa za kigeni kuzungumzia na kudadisi jambo hili. Tunaangalia hali ambayo Ojwang alikufa nayo, tunasikia ni polisi ndio wamehusika, lakini kila mmoja anasahau, anapeleka malalamishi yake kwa rais. Rais ni kiumbe kimoja, na tukiweka akili zetu na macho yetu yote kwa serikali na rais, tunapea wahalifu kama wale ambao walimuua Ojwang njia na mwanya ya kutoroka na kukwepa ghadhabu ya sheria. Na wasihi Wakenya, wakati tunajadili swala hii, let's be sober enough to think beyond. Usiku wa manane will slap you, idiot. Nasema na tena narudia, jambo hili ni la kukera, but imekuwa mtindo ya Wakenya ya kwamba wakati jambo linatumika ama linafanyika ama linapotekelezwa, mnatumia siku 2, 3, 4 hadi wiki moja kupiga kelele hapa na pale, kukashifu kila mmoja ambaye mnaweza, na baada ya wiki familia tu ndio inabaki na suala hili, wao ndio wanabaki kukerwa na hakuna yule ambaye majukumu inawekwa juu yake. Rek Masai alipigwa risasi, mpaka wa leo hatujaisikia ni afisa mgani, hata iwapo Wakenya walipiga mayowe na makelele katika mitandao yote ya kijamii, social media yote ilijaa hizi kejeli, lakini hakuna step iliyochukuliwa. It is high time we as the citizens of Kenya should stop making useless noise in the social media platforms and try other techniques to ensure that the culprits are being brought to the book. It is high time we need to change the way we criticize this government, the way we criticize the evil in our society. Ni majukumu yetu kama wananchi kuwaweka viongozi hawa kwa sababu wametusahau. Ni sisi majukumu yetu kujaza koti, kujaza sehemu hizi zote, tukililia haki na kufuatilia kesi hizi mpaka zifike tamati. Inahuzunisha sana ya kwamba kwa wiki hii, huenda na sehemu ya wiki ijayo, mjadala itakuwa ya Albert Ojwang, lakini baada ya wiki moja msururu huu na mjadala huu utakwisha na hakuna yule ambaye atakuwa anafuatilia kama familia hiyo imepata haki. It is very saddening that we only make noise but we don't make efforts to call these culprits to face the law. Wabunge wetu watatusaidia kupiga kelele, viongozi wetu watatusaidia kupiga kelele, na kwa sahi watasaidi na wananchi kusaidia wananchi kupiga kelele hizo.
Lakini baada ya muda mfupi kelele hizi zitasambaratishwa na kila mtu atarudi kwa maisha yake ya kikawaida. So ni sisi ndio tunapiga makelele yasiyofaa. Ni hali ya kusikitisha ya kwamba baada ya Ojwang kuzikwa, hivyo kelele yetu itakuwa itaenda bure. Je, it is high time tunapaswa kujaza makoti, tuende pale tusikize na tuhitaji ya kwamba waliohusika waletwe katika hukumu na familia ipate haki yake.
Waletwa Jacaranda.
Mimi nawaambia, imekuwa misururu na mtindo ya Wakenya kupiga mdomo sana wakati mtu anapatwa na janga. Je, tutaendelea na mtindo huu mpaka lini? Tutaendelea na mtindo huu mpaka lini? Vijana wengi wameangamizwa na ni kama serikali hii imetuona kama sisi ni watu wa kupiga midomo na tunabakia hapo kwa kupiga midomo. Je, kelele hizi na midomo yetu itakomboaje wale waathiriwa? Kwa sababu baada ya muda huzuni na mzigo huu inabaki kwa familia, jamaa na marafiki peke yao. Baby Pendo mpaka juzi ni familia yake inahangaishwa kotini. Wakenya wamerudi katika hali yao ya maisha ya kawaida. Rek Masai alipigwa risasi. Kile tunajivunia na kuchukua advantage ya situation kama hiyo ni kutumia jina ya Rek Masai kufanya kampeni zetu na kusema ya kwamba sisi tunawatetea vijana. Tabia hiyo inapaswa kukoma. The humanitarians organizations in this country, you are a shame to our country. The activists in this country, you are a shame to our country because we have not seen any culprit being brought
President.
to the judgment book. Yet you walk left and right, claiming to be fighting for the human right. Where are the human right fighters in this country? Where are you? Mko wapi? Na je, mnasikia kelele ya wananchi? Na kama mnayasikia, ni majukumu gani mnachukua? Ni mikakati gani mnaweka? Ni jambo la kusikitisha. Tunahofia maisha yetu. Tunaishi katika taifa ambalo tunasema ya kwamba tunajua haki zetu, lakini haki zetu zinaishia katika mitandao, katika ukurasa na vyombo vyetu vya habari. Ni hapo tu. Nobody, and I repeat, nobody ambaye ashahukumiwa kwa kutekeleza mauaji ya kinyama kama hii inayofanyika. Na ni jambo la kusikitisha na kuhuzunisha ya kwamba tunaona viongozi tuliowachagua tukiwaaminia, ambao tunakuja hapa kuwasifia, wakiwa wamenyamazia ji, na wale wanayozungumzia ni siasa na kujaribu kuwalaghai na kuwadanganya wananchi ya kwamba wako upande wao. Munajuana. Mimi kile nasubiri ni siku ya haki ya kiyama, Mungu atakapopeana hukumu, kwa sababu these government and human rights bodies in Kenya have become useless. Day and night our youths are killed in cold blood, and there is nothing that is being done. Ask yourself, how many individuals have died like Ojwang but in silence? How many have been killed like Ojwang but in silence? And nobody's talking about that. Nobody at all time. Na hawa watu wa ku human right and whatever and activists and whatever wanasubiri majangwa kama hii, wanatoka nje na kurecord big videos using very big English, and it is useless because these cases bear us no fruit. So it's high time Wakenya tuibadilishe mienendo yetu. Ni high time tuwajibike. Mimi nasema, narudia, Wakenya tunadanganywa. Jambo linapofanyika, wanasiasa wanaingia miongoni mwetu, wanabeba majukumu hayo, wanamwekea mpinzani wake mmoja, kisha sisi Wakenya tunafuatwa kama zuzu bila kufikiria.
Can we ask ourselves who is responsible for this?
Mwambie Mr. President.
Hatujaona mahala popote Ojwang amekwaruzana na rais, lakini sahii malalamishi yote yamepelekewa rais.
Na rais anafanya kazi yake.
Tunasahau polisi to some extent wametumia nguvu kupita kiasi, na huenda wamepata mamlaka kutoka kwa their immediate bosses. So we need to ask the government to act responsibly. Kenyans, can you wake up and act and stop making a lot of noise?
Maandamano! Maandamano!
I will not say more, but it is.
Maandamano!